Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo ambapo nitakupitisha kwa ufupi kwa yale yaliyojiri hapa nchini na kubeba uzito wa juu katika magazeti yaliyotufikia katika meza yetu, ikiwa leo ni Jumatatu Aprili 9 mwaka 2018. Jina langu ni Margaret Chambiri. Mtazamaji wa NEC TV, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni kauli ya Magufuli, anasema shule zilizotaifishwa hazitarejeshwa. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hii inasema mambo 10 kutikisa kikao cha bunge wiki hii. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet wakimpongeza Mhashamu Askofu Isaac Amani aliyesimika kuwa askofu mkuu wa jimbo la kuu Katoliki la Arusha katika kanisa la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu mjini Arusha hapo jana. Ni gazeti Habari Leo. Gazeti la Nipashe, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa ni ile ile ya Magufuli awapa mbinu maaskofu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wasiokuwa ajira kutetewa bungeni. Lakini pia kuna habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 inasema wiki ya kutumbua maofisa serikalini. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti Mtanzania, habari kubwa ni ile ile ya JPM, anasema viongozi wa dini sitawaangusha. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mwandishi wa habari aokotwa akiwa hajitambui. Habari picha katika gazeti la Mtanzania ni ile ile ya Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet wakisalimiana na maaskofu katika ibada ya kumsimika Mhashamu Isaac Amani aliyesimikwa kuwa askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Arusha. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema waliozalisha wanawake kutelekeza watoto kiama chao leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema watumishi waambiwa kutekeleza ilani ya CCM ni lazima. Habari nyingine ni ile ile ya JPM awataka viongozi wa dini kuhubiri amani. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema kifungo cha marais wastaafu cha waibua wasomi wanasiasa. Habari nyingine inasema Magufuli atumia mistari ya Biblia kusisitiza amani. Lakini pia kuna habari picha ile ile ikimwonyesha Rais Magufuli na mkewe wakisalimiana na kumpongeza Askofu Isaac Amani. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti la The Citizen, mtazamaji wa NEC TV, kuna habari kubwa inasema wakopaji bado wanasubiri kushuka kwa viwango vya riba. Habari hii inasema pamoja na kupitishwa kwa sera mpya ya fedha, lakini taarifa inaonyesha kwamba viwango vya riba katika mabenki bado viko juu na vinaendelea kuwa juu. Habari hapa inaonyesha kwamba Januari 2017 viwango vya riba vilikuwa asilimia 14.16, wakati ambapo Januari 2018 viwango hivyo vimefikia asilimia 18.30. Hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yapitia maombi ya wawekezaji katika sekta ya viwanda vya dawa. Lakini pia kuna habari nyingine ikionyesha kwamba Rais Magufuli atupilia mbali maombi ya msamaha wa kodi wa shilingi bilioni 6. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti la Daily News, habari kubwa ni ile ile ya JPM, anasema hakuna kurejeshwa kwa mali zilizotaifishwa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Arusha yaendelea kuwa kivutio kwa watalii. Habari nyingine ni ile ya inasema waziri mkuu atoa somo kwa mabalozi wanaokwenda kuwakilisha Tanzania huko Kigali na Moscow. Ni katika gazeti la Daily News. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa ni gazeti la The Guardian ambayo habari kubwa ni ile ile ya Rais Magufuli, anasema niko tayari kufanya kazi na ninyi, awaambia viongozi wa dini. Lakini pia kuna habari nyingine ni ile ya Waziri Mkuu Majaliwa Awaeleza mabalozi kujitathmini kwa kazi wanazofanya. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema binti wa miaka 7 awa mwanamke wa kwanza kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ni gazeti la The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa ufupi kwa yale yaliyojiri katika upande wa habari za michezo. Habari kubwa katika gazeti la The Guardian michezo inasema kocha mkuu wa Taifa Stars asaka ajira katika klabu nchini Kenya. Hili ni gazeti la The Guardian. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema serikali yaahidi kusaidia walimu wanaofundisha mazoezi ya viungo. Habari nyingine ni habari katika gazeti la Daily News. Habari inasema ushindi ni wazi kwa Yanga kutokana na mikakati yake. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba ya ijaribu Mtibwa Sukari. Hili ni gazeti la Daily News michezo. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa katika gazeti la The Citizen linasema Moro United yaibuka huku Simba, wakati Simba na Mtibwa zikikabiliana. Ni gazeti la michezo, ni habari za michezo katika gazeti la Citizen. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa ya michezo ni kuhusu ligi kuu bara, Mtibwa yampa mtihani Mfaransa wa Simba Sports Club. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Rais TFF aipa mbinu Yanga kuing'oa Dicha. Hii ni gazeti la Mwananchi michezo. Gazeti la Uhuru kuna kauli ya Nsajigwa anasema hatutaidharau Dicha. Lakini pia kuna habari nyingine nasema jezi ya Okwi ya tikisa Moro. Habari nyingine nasema tutapindua matokeo kocha wa Ethiopia. Ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti la Mtanzania, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inasema Singida United yaishtua Simba, ni baada ya kuchapwa 3-0 na Mfua kuikabili Mtibwa leo kwa tahadhari. Lakini pia kuna habari nyingine inasema riadha mambo mazito jumuiya ya madola. Hili ni gazeti la Mtanzania michezo. Gazeti Nipashe, habari kubwa ya michezo, Okwi Kichuya waituliza Simba, wawaita mashabiki Jamhuri, makocha wasema. Hili ni gazeti la Nipashe michezo. Lakini pia kuna habari ni kauli ya Yanga inasema hesabu wa Ethiopia bado. Gazeti Nipashe michezo. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe kwa gazeti la Habari Leo michezo. Habari kubwa inasema Yanga kupaki basi Ethiopia. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba kuwakosa watatu leo, na habari ya mwisho ninayomaliza nayo katika gazeti hili la Habari Leo inasema Twiga Stars ndio basi tena. Hili ni gazeti la Habari Leo michezo. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi ya leo. Ni kukupa tu ili uweze kuona ni gazeti gani utakalojipatia kwa asubuhi hii na kupata habari kwa kina. Mlikuwa nami Margaret Chambili, nasema asanteni na asubuhi njema.